Alisikia sauti ikimuita, "Samuel, Samuel." Alidhani ni kuhani Eli aliyemuita. Alikimbia na kusema, "Mimi hapa." Alisema kuhani Eli, "Sijakuita, nenda kalale." Jambo hilo lilitokea mara ya tatu. Hatimaye kuhani Eli alidhani ni Mungu aliyemuita. Samuel alienda na kumuuliza kuhani Eli, "Nani aliyeniita?" Akamwambia, "Ukisikia sauti hiyo tena, sema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anisikia." Mnasemaje? Amina. Na Samuel alisema kama kuhani Eli alivyomwelekeza. Samuel alikuwa kiongozi. Samuel kipindi upo mtu mzima alikuwa ni nabii. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamtegemea Mungu, Mungu ambaye alikuwa amemchagua. Watu walikuwa wanamheshimu Samuel. Siku moja Waisraeli walimwomba mfalme Samuel, "Samuel, tunaomba utupatie mfalme." Samuel alimwangalia Mungu na kumwambia, "Waisraeli wanataka mfalme," na Mungu akawapa mfalme aitwaye Sauli. Samuel akamwagia mafuta Sauli ili awe mfalme wa Israeli. Nasemaje? Samuel anamwagia mafuta Daudi. Baadaye Samuel alitumwa na Mungu kwenda nyumbani kwa Yese kumchagua mfalme. Alienda kama Mungu alivyomwelekeza. Kama Mungu alivyomwelekeza. Na Mungu akamwambia, "Mchague mfalme mmoja kwa sababu Sauli ni muasi." Nyumbani kwa Yese, Mungu alimwambia Samuel, "Usiangalie hao watoto wa Yese." Hatimaye Yese alimpa mtu aitwaye Daudi aliyekuwa anachunga kondoo, na Mungu akasema, "Huyo huyo ndiye niliyomchagua mimi." Nasema.